Yenye yako anafanya tukiwa Kilimani. Kilimani hata nikimpiga slap kwa hiyo juu ungesikia hata analia tu.
You used to slap him.
I'm saying if
One Port is your boy Chairman Ogadi Top Oga Obinna. Welcome to Toxic Boyfriends. This is another exciting episode. We are here to learn, we are here to explore, we are here to be warned on what to look out for so that we don't fall in the same temptations and make the same mistakes that our sisters or our brothers made. If you're a guy and you've had a toxic girlfriend, we'll talk about her on this show. If you're a lady and you've had a toxic boyfriend, we'll also talk about her in this show or him. Okay? Welcome. Today we have, you know her, you've seen her, superstar in the streets. She's known, Drama Galore. I don't know if I should introduce you. Manzi wa TRM. She's had a fair share of toxic boyfriends. Who are we talking about? How many are we talking about?
We're talking about my entire, yani the entire time too.
Is messed up.
It's just messed up. I haven't been lucky, maybe because I haven't met the man whose rib.
Okay. Who you applied from his rib.
Who I was, yani mwenye I've never met him, so.
You're just getting the ones who are messing you up.
And then unapata maybe I'm giving my whole, I'm giving out my heart, and I'm, unajipeana kabisa with all everything you have, and then you get disappointed, and then out there now you look like you're somebody who keeps changing people, but watu ndio wako na shida. Like people are just
Hebu kunywa wine re, kunywa wine re. Piga sip hapo kidogo, then we start talking about them, at least upate hiyo kitu. Okay, so tell me, the person I want to talk about, what did they do? Just give me the headline.
Somebody left me when I went broke.
Okay.
Somebody I trusted with everything, somebody I could do anything for, somebody I did a lot for.
Okay.
He just woke up one morning, and because I didn't have the kind of lifestyle he was used to for 2 years, he just changed. He became, yeah, he became, no, kwanza na kuniacha, he became arrogant.
Left you.
The person who used to listen to me, all of a sudden he doesn't want to listen. Nikiongea ati I'm control, all of a sudden I'm controlling. You know, you are just this lady.
Okay.
Unaweza mwambia kitu akakusikia, but all of a sudden you're controlling because you're broke.
And the other person?
The other person alikuwa tu joker tu. Just a lover boy, player boy.
Aya. Let's start with the one who left you and you're broke. What happened?
So, first of all, I'm in construction.
Okay.
Apart from hii showbiz, kila kitu, I have a career.
Okay.
Before I came into showbiz, I used to do something for myself. I used to do business and construction, mostly construction business. Life was good. Nilikuwa naishi Kilimani and I was there for several years. So I spotted, mi ni wale madem ninajiambianga hivi Obinna, make money, you'll choose the man to be with. You won't go for tu watu tu kwa sababu wanakutaka.
Okay. You won't settle. Yeah.
I won't just, mi ni ule, mi na, hata until now I still believe the same. Like, make your own money, you'll choose who to be with. In that I can be, if I, for example, I like the director, ni na any sina ati, he has to do something for me, he has to give me money, he has to show me what he has. Mi na believe in ile kitu ya mi nimekulike.
Okay.
So, yani isonge like hivyo. So I was, nilikuwa na do zangu, so I saw a guy, nikamlike. I was driving.
Ukamulike na akakulike, so muka likeiana.
Angekataa, siko, nikionga hiyo level hawako wanakataa.
Oh.
Juu I used to have a liquor store. Nikitoka ofisi naenda kwa liquor store yangu, and the guy was working next to my liquor store. So I park my car there and then I call him.
Wait, wait, which car are you driving?
It wasn't a big car, Nissan Juke.
Okay.
Yes.
So you call him, you're like, "Wait, kuja hapa." Ama how are you calling?
No, I respect men. Like, hata kama ako chini yangu ama ana pesa, mi, the fact that nimemlike inanifanya nimpe respect. Because for you to make me like you first of all, unajua inamaanisha wewe ni mtu mpoa sana, because I don't even like easily.
Okay.
So nilikuwa tu nimetii, naona, kama huyu ni msee. Yani the liking humbles me.
Okay.
So I'm like, tukakuwa mabeshte. Hakukuwa na place ya kustay. I don't know why I kind of meet people who don't have a place to stay. Don't start.
Alikuwa anaishi na uncle yake and he was just a young boy. Actually, that was young, he was younger than me. He was 23. So he was like, That time I was 27.
And you are 20? Okay.
So probably 4 years difference.
Okay.
Lakini iko inafanana. So tukakuwa na something, akakubali au kuwa anakataa. You know when you park you hata kama ni kavits, bora you're driving this boy.
So you are the one who vibed him.
Okay, yes, first time ni mimi nilimake move, but kumbe pia alikuwa anasema alikuwa ananitaka. Sasa unajua when you give a man a chance, that's to say now. Hi.
So what did you tell him?
Nilimwambia tu, can we be friends?
That's the move you made.
That is all.
That's shooting your shot.
That is all. Yes, like, can we be friends?
And he was like, yes, I was waiting.
I mean, I don't mind. And he's this cool guy, ni mpole. Nilikuwa nimemonitor, ni msee mpole, anaongea story mob. I don't mind. So akaanza kunipeleka kubuy stock ya shop yangu, tunakuja tuna drop stock. We started drinking together.
Mnakunywa stock.
No, no. Hapo alikuwa anang'ang'ana anabuy. You know, men try. Alikuwa job. So ana try ananiambia, you know, let me buy.
Let me stock for you a shop.
And then let me buy.
Naweka 5K.
Ah, si 5.
Eh.
Ananunua tu pombe tunakunywa. Mimi nilikuwa nimempenda, sikuwa na demand hata kitu from him. I didn't want anything from him.
Okay.
Hii mambo ya true love nimewacha.
Where?
Mimi sasa kama pia mwanaume ana pesa sasa sitaki. Juu sasa nimeona kumbe mtu akiona do atakurespect. So now this guy akakuja kwangu day one, tuka move in.
Yes. Yes.
Si day one of course, but alikuja mara kadhaa and then nikamwambia if your uncle anakukazia kuishi na yeye huwezi kuja kuniona, so you just come and stay here. I have a two bedroom house. Hapo sasa ilikuwa Kilimani. I have a two bedroom house. Hata kama hutaki kulala na mimi the same room, there's another the other room you can set yourself, start life. We'll be fine.
So you are pangaing for him the way he should come and live in your house.
Uncle yake alikuwa anamkazia kuja kuniona cause he's not Kenyan. So kuna venye anaona wake, unajua hiyo unajua ndiye anamtake care in Kenya. So ana feel he can't be everywhere anytime.
Okay.
Alafu we think that time his papers were not in order.
Where was he from?
Rwanda.
Where? Hmm. Okay, hao ni wa romantic. Hmm?
Si unaelewa?
What?
Alikuwa mpoa.
Hmm.
So alikuwa mpoa, but now mi nikafunikwa na upoa, yes. So now he moves into the house, this humble guy, you can even shout, he's just looking at you like this, calling you mommy. Telling you, ah, usijali.
You're shouting is like mommy.
Mimi just cool down, you know?
Naweza kuimba, naweza kuimbia wewe. Mimi nikaimba mimi.
You know the way they talk, hajui Kiswahili, hajui Kizungu, but anakubembeleza vizuri. Mi na mimi ni nani Obinna? When you bembelezwa like that, you know you spend like I was sorry for using F word. I was spending. Pia mimi unajua anapo ndo nilirealize kumbe napenda kubembelezwa, because at that moment now that mommy was entering my bank accounts. Yani it was hiyo ndio njia ya kwenda kwa accounts zangu, niita hizo majina. Yani it was just a very easy way of getting my money. Alikuwa ananibembeleza kama mtoto, yani mpaka anasema hakuna hata mwenye ako na doa hawezi shinda uchali. I could choose him over somebody who's a millionaire. I don't want your millions, Obinna.
Wewe.
I'm okay with my boy. I don't want any man's millions. I was okay because of the way he was treating me.
So you are a sponyo now.
Right now, so at that moment I'm a sponyo.
He's in your house, anakupenda, swiping.
Ananipenda vile nataka. Now you see I have to, and now you see I have to change his class now.
Wewe. So apart from calling you mommy,
He cannot be in my Nissan Juke when he's dressed like, you know, ekai mimi. Now he starts to order things online.
wewe.
I spend 20K, 25K in a day, 20K, 25K in a day.
What is he ordering online?
Viatu, nikajua mambo na ma Air Max, sijui Air Force, sijui nini. Those shoes zenye rika yake wanavaa. Those shoes, I never used to know their names, but I got to know them. Sijui Air Force, sijui Air what, majina ma Air Max, those kind of things.
Yes. Ma Jordan.
Ma Jordan, those kind of things.
Luku ni safi.
Watches, he orders a watches, or iced watches, chains. Mi nanunua t-shirts, matrouser.
Swag.
Akiona anything, babe, unaonaje hii?
Babe, mommy.
Naambia, itisha, niko na pesa, itisha kuna do. Hapo time nilikuwa nimeseal deal yangu moja ya construction, cause when you're in construction sometimes unapata maybe mmegonga deal moja ya construction, mko sawa, mmepewa do kwa ofisi, mko fine kabisa.
Wewe.
So nilikuwa na kama 2.4 million kwa safe kwa nyumba.
Ah.
Yes. So anajua do iko.
Hmm.
Anajua do iko, mama ako na pesa.
Okay, where do I live in this Nairobi?
Mama ako na pesa, you know?
Yes.
So nikasema, kumpenda penda. So let me just cut the long story short. He was good to me and I didn't suspect anything. He was not a cheater. Simu yake ilikuwa inakuwa off wiki mbili.
Password ziko hapo. Hakuna siku alifanya kitu.
He stopped working at the
Yeah, I told him to stop because that job was not my class. The way he's dressed, he can't be working there. I told him to stop.
Wewe.
I even got him a job in our office. You understand?
Uh-huh.
Nikasema kange pale, kulikuwa, kwa ofisi tulikuwa na team A, team B na team C. Team A ni sisi. We run the office, we pay the office, we do everything. We get shares, we don't get salaries. Company shares, like mnajua kama kuna 100 million imeingia juu mmefanya maybe mmepata maybe deal moja ya construction, maybe si tulikuwa project managers. So we can get a contract to build this, to bring a contractor, to bring a financial, so we could get our commission as an office. So mi nilikuwa nalipwa share, not salary. So team B walikuwa nalipangwa cut, lakini salary iko.
Okay.
Team C sasa ilikuwa huo boy wangu, alikuwa nalipwa salary 30K. Hiyo ni standard. Whether we have a deal, whether we don't have a deal, they have to be paid.
Or we don't have.
Their work was just to sit there and do nothing. Ma vitu za ujinga ujinga. Yani there's nothing, a lot, no, si ndio tunakulwa kichwa ya what are we doing next?
Wacha kuchoma wewe.
For real, hao walikuwa tu wanakaa tu hapo tu, they eat and go home, nothing much. Nitupatie fare, tunawapea fare. So because of his qualification, so I used my connections and power to give him work in that office because hakuwa na papers. Unani understand? That is why he was at team C.
Okay. Okay.
So my boss was like, this guy doesn't have qualifications. But sasa Carol, what do you expect? Nikamwambia tumpatie ndiye akuwe busy because hawezi kujanga the whole day na hapati kitu.
Let's give him something.
Just give him something to do. Na nimeona ni msee mpoa na maneno mingi. Kama ni kazi mpatie atafanya.
Your boss knew ulikuwa unapiga.
Yes, alijua ni walikuwa namuita toy boy.
Ben 10.
Ben 10 wa Caro.
Actually, that was Ben 8. That was Ben 9.
Ben 10 wake.
I was too young.
It's too young, yeah, Ben something. So alikuwa jengoni Ben 10 yake na anashindanga naye, so hatuwezi mnyima kazi. Wakampea job juu yangu, ile respect tu ya huyu madam ni mkubwa hapa.
It's our person.
Achukue do pia.
Okay.
Nigga started doing his own things, ananispoil na ito to do. Nasikia poa, naona, if he can take salary and do this for me. You know what I mean? I feel poa. Yes, I'm the madam, but I feel at least he can do something for me. Aki nilimtrust.
He's paid 30,000.
Ni mimi anaspendia yote, oh my God.
But now he's living in your house and you're buying him clothes and food. Where do you want his money to go?
Sasa si, okay, kuna family.
Which family?
His family back in.
You are his family.
Exactly, but so now let me now fast forward what happened.
Ehe. Fast forward. Ehe.
This particular time tukaanza kukosa do kwa ofisi. Vile corona ilianza, kulikuwa na project moja tulikuwa nayo kubwa sana ya 10 billion huko Mombasa ya kujenga hoteli 5 star. Akia Mungu Obinna, if that deal went through, sasa ungekuwa unasikia mimi ndo na run town. Because that was a life changing something. Corona ikaanza, all of our financials pulled out. Ikabidi nifanye nini? Nichukue loan ya gari. I'm used to lifestyle. I'm used to spending. I'm used to your life. Nikachukua loan ya gari kidogo nifurahishe boy child. Ujinga nayo.
So you took your logbook.
I took my logbook.
You took how much?
440K. Hata niko na email hapa naweza kuonyesha 440K. Niko na hizo emails hapa. I took it from some, hey, that company, I won't even mention it. I don't want just hizo kupatia free marketing. Those guys are so bad. I took a loan from that company. Ndio boy child asifeel ka wait ka kwenda hatuna do. Kumbuka mi am on shares. I'm not on salary. Kama niyo ndogo ndogo mtagawiwa mpewe tu maybe so kwa mwezi 50K na boss, but akwambia si unaelewa what's happening saizi hakuna do. Then they're getting their money. Si ndio tulikuwa tuna kazi hiyo tunaambiwa, you guys know when there's money we share. When there's no money you have to ngojea.
You have to.
So now I can't show him that shit is going down. Rent inaanza kupile. It went like that for like 5 months. Eventually, when you're expecting things to work out vizuri, ofisi ikafungwa juu ya rent. Tulikuwa nadaiwa 3 million, it was auctioned. 3 million ikaauctioniwa. Tulikuwa place ingine classy sana, so rent was a bit high. Ofisi kuenda kufungwa, uko na loan kale ka loan ka 440K kanaanza kukulemea sasa. Kumbuka pesa ulikuwa unapata ukispend vibaya. Mi nasema siwezi naweza jiblame cause pia sikuwa natumia akili hiyo time. Sasa hii nimegrow. Obinna saizi if I get 1 million right now I'll do something with it. I agree I was not okay. Getting 2.4 million and spending na road trips za mwanaume na kumbuyia manguo 24 hours na kuishi your life na yani hata kama ni kuinvest do mingi, kupump kwa wines and spirit nini, hiyo si kuispend poa, I must admit. We now shit goes down. Gari ikaanza mashida, mara inakujiwa, mara nalipa, mara inakujiwa. Kumbuka sina mubabas. And I regret for being Sijui ni nini ningekuwa na mbaba kando huyo kijana.
You are the mubabas.
Sikukuwa nakatiwa na mwanaume mwenye ako na pesa nikubali. In fact, money was putting me off. Like if you try show me that you have money, me I want power. So if you have money, you know you'll have power over me. And nilikuwa nataka kusikia mi niko na power. So wanaume wa pesa walikuwa put off. Yani the moment Obinna you just show me you have money, I'm done with you. Because I have na feel niko na do. Una kampuni ya nini juu ya do yako? Na sana naona ni kama hata naweza kupea instead. I used to feel like sijui ni kupata pesa nikiwa young, I don't know, but I think I used to feel yani ile I was yani the moment ati I have money, I'm done with you.
It's a wrap.
It's a wrap. I don't want. I'm good. So I'm good. Hiyo unaenda unapaki hivi mwanaume hey, ha, wewe na V8 yako songa.
Stop. Move. Me and my juke.
Siku wewe na mimi my juke. It is mine, I've bought it.
Okay.
Yes. So ni I feel niko sawa. At my age niko poa.
Okay. So the cars are being auctioned.
Now the cars are being auctioned. Boy child ameanza kuona lakini hajaanza kushow signs zozote. Go to a point nyumba imefika sijui 450. Landlord ananielewa nikiwa na do nalipanga hata 6 months. Akavumilia mpaka hiyo 450. Yule landlord hawe utalipa tu. Anangojea tu, anangojea tu. I was paying 55K hiyo time. So now what next? My auction letter. Niko na gari na niko na hiyo rent zimeshikana hivyo. Sijui niseme nini. Sasa sitabidi nianze kufikiria kama sasa ni mbaba natafuta saa hiyo itawezekana. Napenda boy child.
Okay.
Boy child ako tu mami mami, anajua my woman I know her. My woman I know her. My woman I know her, she will get money.
Nauma will come through.
She will come to I know her, she will get money.
Nauma will represent. What do you say?
Kwani? So alikuwa haja notice fire is coming. He was seeing smoke but he was ignoring.
But
He didn't know fire is coming, we are going to move out from this our mansion. Ama if it was a mansion, alikuwa anajua kwa life.
you've already seen fire.
I have seen fire, I'm like life is going to change. What will I do now?
Brace yourselves.
I'm like, he?
Uh-huh.
So niko na kamtoto kanasoma Riara school. Group of schools. Sasa group of schools.
Oh, you have a toy.
Yeah, ako 7 years sahi.
Okay.
Alikuwa play group Riara. Nashangaa mtoto wangu atatoka hiyo shule aende wapi because I'm the one paying.
Where?
Yes, the dad is supportive, but tulikosanianga shule nikamwambia mimi niko na do naweza shinda hapo. Nikamwacha, me I want my kid to go to Riara or any group of schools iko mbele. So akaniambia wewe msomeshe basi. So anamsomesha but tuko tunakata sasa juu sasa yeye anasema hizi fika hiyo level ya hiyo pesa tu ya juu mtoto wa Riara. Baby daddy tu ni wakili tu simple. Sasa now shit happens, I have to move out. Guess what? I have to go to my sister's place because nyumba inaauctioniwa in 14 days. I left that house without picking anything, just my baby's clothes, few. Nikatoka nikaenda kwa sister yangu. By the time I was supposed to come back, 14 days ilikuwa zimeisha. Hiyo ndio nimeenda kutafuta ikukua. So I just said gari imeshachukuliwa last week. No, gari imechukuliwa kama like 3 weeks before. Nyumba ni nini? Wacha iende. Wacha tu nisirudi hata hiyo Kilimani, nisiaionekana huko. I never went back. I don't even, they think they broke the door and took everything they put in the store. Wakapeana hao. I never went back. But I'd carried my documents, but everything, hata manguo, kila kitu, nguo za mtoto, kila kitu niliacha. Hata nguo za huyo boy zilibaki.
So you left with that boy to your sister's place.
Yes.
So you are staying in your sister's place with your Ben 10.
He now alikuja for a day na akaenda kwa uncle yake. Now he goes back to the uncle he used to stay with.
The one who didn't want him to see you.
Yes. Now he goes back there, a prodigal son, begging for forgiveness.
Okay. I've returned.
Uncle, it's been 2 years. I never wanted to listen to you. I'm here. Uncle sa kumweka lock usaiona huo dem tena. Love ni nani? He used to sneak and come to my sister's place. Kasi sister yangu hayuko.
And then when your child has also gone to schools, not group of schools, but just schools.
Ako na school, just school. Mtoto ameenda shule tu hapo tu huko tu Thika Road. Sasa hata life imechange, ajui Kiswahili, itabidi sasa ajue. Mi namuita. Natuma 300 fare, sina hata pesa siku hiyo ya kumwendea ama sina gari, inabidi nitume so 3 ya fare. Na hustle, sina hiyo do, hata hiyo 300 ni ngumu kuwa nayo. Una
You're still sending him though.
I'm sending him though cause of love. You know, I'm so, yani nimesema huyu mwanaume nampenda mwisho. Namtumia anakuja, anaenda kwa uncle yake, anakuja. Sitangu asipokuwa anampigia. Wacha nikwambie. Now I got a house. Nikapata pesa kidogo. Kuna one of my friends alisema, me I know your potential. I know the kind of a person you are when you're in your state. Yani nikiwa sawa najua. But I will not let you suffer. Let me get for you a house. I pay and I'll buy you everything in the house.
He bought almost everything and I appreciated, and that is the house I'm living in right now.
Another man bought everything.
Everything.
Just a friend.
Just no, actually ni ex wangu tu. Aliniambia.
Exactly. So don't say just a friend.
But we did, but unajua ni pastor. So yani for now he's a pastor and he didn't want anything. And but mimi nakusaidia out of good heart because I know kuna time nimewahi msaidia pia.
Saidia kondoo.
Nikiwa kuna shida zake nilimsaidia nikampeanga siku nyingine do mingi tu. Alikuwa ameshikwa juu ya gari nini so alikumbuka hiyo day nilimsaidia. Akaniambia umewahi nisaidia, uko na roho safi sana. Siwezi kukuacha. Just go and get a house anywhere near hapo because me I stay at Kahawa Sukari. I'm going to buy you whatever I'm going to buy for you. Najua from there you will start. Uko na mtoto, you're a hardworking woman. I know from there you will start.
You'll pick it up from there.
Alikuwa ananiaminia. Unaona ile anajua hata nisipomlipia rent hii mwezi, huyu dem namjua.
Ako sawa.
Ako sawa, atatafuta. He did that. Mi na Benten wangu tukabuy, akatuma, yeye alikuwa anatuma tu do, nikabuy mattress. Tuliingianga na Benten kwa hiyo hao ikiwa iko empty. Sasa unajua anabuy vitu step by step.
Okay.
Nini viti ni kesho
When kondoo give him blessings, tithe.
anatuma tu, nasikia nini, nunua hiyo hizo viti tulikuwa tumeona, si uambie wakuletee saa hizi. Ananitumia do, nanunua hivyo.
Okay.
Hizo tu vitu moja moja hivyo.
Step by step.
Benten ako tu hapo. Kumbe Benten ananishukishia. Ananipimia. Nakumbuka kwa location mpya Thika Road imejaa madeni hivi. Pale tulikuwa tunaishi Kilimani hakuna wasichana.
Ni wamama tu.
Wamama tu na si ati wako nje wanapatikana kwa barabara.
No.
Huku
TRM, by the way, when you're there, Lumumba Drive.
ni kila mtu, kila mtu. Bas, hapo ndiye alikuwa. Hapo ndiye alipata kazi.
Lumumba. Woo-wee.
Alipata kazi hapo.
Lumumba Drive, 10 girls, 15.
Yes.
20, 35.
Sio brothel, sio nini.
Airbnb, wines and spirits, gym.
Akapata ka job hapo. Yes. He got a small job there. Now he starts to go in the morning and anarudi jioni. Sijui ni influence ya watu. Mi na mimi hiyo time nikasema, now what can we do? We started doing TikToks, Obinna. All of a sudden Carol is a TikTok.
You and him. Ti, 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 ti.
Now you see is a Bahati look alike. Yes. It's now a Bahati look alike. I knew this thing can save lives. You know, ikitrend, it can save lives.
Sasa we ni Diana C.
So mimi ni Diana C na ule ni Bahati P. Hey. I'm telling you, namwambia tufanye hizi TikTok na bidii, it's going viral. See, my things work. This guy did not have a phone. Phone alikuwa hata ameuza anatumia mulika. My phone was doing everything. If you saw anything about me and him, it was my phone doing. And I pushed kabisa, nikapush kabisa hiyo fame yake, nikapush, nikamwambia, I used to wake him up hata usiku naambia, please let's do this thing. People love you. People want you to, wanataka kukuona sana, let's do this. Hakuwa hata na TikTok account. I pushed him ndio. Unajua, I know about these advertisements, following ukiwa nayo.
Yeah.
I know about endorsements. I know about if fans love you, they can even give you to job cha kufanya. So I was pushing now the social media life. Akienda hiyo kazi yake kila siku asubuhi, wanaume wanamuadvise. Mbona watrend na huyo msichana na hana kitu? Mbona watrend na huyo dem? You can trend alone and become a millionaire. Now guys started becoming rude in the house. Kumbe anaona fame inamfuata hivi hadi kwa barabara anaambiwa nilikuwa Nairobi Gossip. Nilikuwa na sijui wapi. Nilikuwa ukitrend sijui kwa nani Diana amekupost. Now he starts to feel I want to trend alone. Carol, you're nothing. You don't have money nowadays. You don't have anything unipatii. Now he wants to trend alone. Ananinyima hiyo fame yenye nilikuwa na gain na yeye. Unajua tulikuwa tuna gain pamoja. Ndio ungesema tu hata hawa ni kama Diana na Baha.
It was teamwork.
We were going as a couple.
Yeah.
So all of a sudden he wants to go alone, Obinna. He wants to leave, yani he wants to leave me kwa hiyo Thika Road nikiwa hata sina kitu. He wants to now, alikuwa anajiita mletea do. According to those guys anaambia fame itakupatia do. Keep doing, leave that woman alone. He listened to them. Na hiyo kitu niliambiwa na beshte yake ni advice za mtu fulani. Yani kitu nilikuja kuambiwa baadaye like ni advice ya mtu fulani na fulani ilikuwa inafanya huyu anakutreat. Yani nilikuja kuambiwa, so na, I know what I'm saying. It was advice from my friends. Na pia I think personality ya mtu mwenyewe anakaa pia anaona hauna kakitu saizi nafanya nini na wewe anyway. Na pia unaangalia Lumumba Drive vile wasichana wamejaa hivi, anashangaa
Like this one, that one, this one.
mbona nisitrend na dem anakaa hivi, sio huyu mwenye ni mzee kunishinda.
Where?
Mbona nisitrend na aka? Akasahau mimi niko na brains zangu na niko na strategy. I would have pushed it differently than what he was being told. Yeye hajui kuamka kufanya TikTok, hana account. Me, I had followers, I had like 30K on TikTok. So when I post something, it goes viral.
Okay.
Akipost hakuna kitu inafanyika. So now this guy akaanza sasa vita.
Tukikosana naye kidogo naambia, "Mbona umekuja kwa nyumba late?" Unaniambia kama nani? Hey, mbona unataka kunicontrol? I want to start my own life. I want to get a house here at TRM. Tutakutananga tu baadaye, nyumba hata kama ni ya 2K ya mabati. Somebody from Kilimani to get a house ya mabati, na mimi nimetry nimelipata kanyumba ka apartment kapoa tu surely. Ah, I want to live my life. I'm a man. I'm a man. Nikamuuliza.
Oh, now he's realizing he's a man.
And now he's realizing he's a man and
When he was in your house for 2 years, he was a...
I don't know he was a what. Now he realizes he's a man because fame inamkuja. Obinna, I thank God right now, Manzi wa TRM is not a new name to people. Na si tuna brag. I thank God right now I can stand na yeye, mtu atakose kumtambua. I'm okay, maybe anafanana look alike wake maybe. But he never knew I could maybe get to this point or even sitting down when you're a big name. So I know he never knew I could even, alikuwa ananikill. Wacha mi nipande nikuwe celeb, ubaki hapo weni. Amesahau everything I did for him with my money, with my everything. Unaona?
So did he leave?
Si akaanza kukuwa toxic tu, ananiambia sitaki kushautiwa, usiniulize kwa nini naingia late. One day we had an argument, he left and left. He never came back.
Was he ever physical with you?
Okay, it wasn't, ilikuwa tu exchange.
Okay.
Exchange tu, ana shout kwa nyumba. Enye yako anafanya tukiwa Kilimani. Kilimani hata nikimpiga slap kwa hiyo juu ungesikia hata analia tu.
You used to slap him?
I'm saying if I could even slap him in Kilimani, he couldn't do anything. Like, yani in Kilimani things were a bit so different.
Oh, okay. Oh, it's hypothetical. Okay.
Yeah, yani in Kilimani I used to talk. 'Cause me kupigana sipendi sana.
You'll fall in line.
Ni kutoka nashtuka. Huku nikitoka, ah ah, you can't talk to me the way you want.
Anakushtua.
Ananishtua, anataka kunipiga. There's a day he hold me, anataka kunigonga. Juu ati nimesema sijui mbona ameingia kwa nyumba 11. Ananiambia, namuuliza kwa nini? Namuuliza, job yenu mnafunganga 9. How come umeingia 11? Ah, mi usinichunge, mi ni mwanaume. Ai, all of a sudden you're a man and I'm trying so much to push you on TikTok so that you trend and maybe you start getting followings and you start getting your own things. Surely hauoni? Kumbe the guy had already a plan. Nikasikia tu ametoka ameenda kushinda maboi wake and that was the end of me and him. Mtu anakuacha, yani nimekuwa victim wa mtu, yani for once nikafeel kama mwanaume the way you guys normally feel ukiwa na dem, ukiwa na do, then you grow broke and then she leaves you.
Take care of her, then she leaves you.
So me, I've gone through what men go through, na it's because of one thing, Obinna.
You are the man in your relationship.
Acha nikwambie, mi ni ule nilikuwa tuna believe in, as in mi na believing in somebody, alafu mi sikuangi gold digger. I think hiyo naye ni ukweli, 'cause ningekuwa gold digger sasa ningekuwa mbali sana. Like, I've never dated somebody because of their money. Doesn't mean I don't know my value. Nikipata msee anajua kunispoil kama mwanamke, of course I'll feel good. I'm a woman, I need to be spoiled. But mi ni mtu naaminingi hata wewe mwenye ako na do akisota, bora nimempenda nitakaa na yeye.
Okay.
Yeah.
This is part one. Part two. This one, make it short. 5 minutes only. 5 minutes only. The second toxic boyfriend.
The second toxic one, so unamjua tu. Imekuwa online, I've been insulted, I've been done shit.
Okay.
And
So, what is the worst thing that he did that you knew was toxic?
the day he insulted me after standing by him akiwa depressed.
He was depressed.
Very.
Uh-huh. Why was he depressed?
He used to, alikuwa tu na stress ya life. I think mambo tu yake personal.
Okay.
And I remember he was drinking a lot. He was not eating. I was the one who was making na nambembeleza anakula, nambuy hata madawa za kukula chini ya maji, namnyima na make sure asikunywe. He could sneak to go and buy alcohol. Vitu kama hizo, naenda naye club ana puke mbele ya watu, ananitapikia, and I still, you know, and I'm still there, I still take him, namshikilia. Ile hata kwa barabara tunashikiliana knowing that mi pia naweza rekodiwa niwekwe BNN anytime, namshikilia. A lot of drama, yani si believe nili endure all that and the guy still came online to insult me like a kid. Kuniita malaya and all those kind of words he used against me, forgetting how I treated him. The reason why I was hosting him, I was not spoiling a man. At 35, he's older than me.
Oh, he's 35.
By he's 35, yeah.
Wow.
Yes.
He looks 24.
No, that is, he's 35. He even has a 17-year-old daughter. Yeah. Alimaliza shule the other day. I know the daughter.
Wow. Like shule, like Form 4.
Form 4, yeah.
Wisdom has a child that has finished Form 4.
Yes. And the reason why I hosted him, like I said, akona lugha.
Okay.
Aliniambia, "I'm waiting for this deal to come through.
I want to move you to a two-bedroom house. Yeah, 'cause he was waiting for some cash. Na nikasema jua na sound ni mtu ako na, unajua acha nikwambie, mwanaume mwenye ako na plan, unaweza date mtu ako broke, but kama ako na plan na ni mtu anakuonesha ako ambitious, unaweza mpea chance. So for Wisdom, I was already tired of broke boyfriends now. After ule amenifanya ile kitu alinifanya, I was already tired of broke boyfriends. So nikasema, huyu vile ana sound ako tu ambitious, hata kama hana for now, let me give him a chance. Akaniambia hao yake ilikuwa sijui imefanya nini, anaishi kwa sister yake. So there's no way ningemdate kama naenda kwa sister yake. Unaelewa, it's just logic. So vile alikam tukakaa, and then we had a lot of things, tuna plan vitu mpaka tunaona akishinda akienda kwake, kwa sister yake, akirudi huku ni distance. So what do you have to do? We have to stay together. Tukaanza kukaa pamoja. Si ati alikuwa ameleta nguo zake zote kwangu, no, it was just ile tu ameamua sasa kukata hiyo one week, 2 weeks, and then of course mkikaa pamoja sana unajua mnaanza kuzoeana, and now you're like, eh, now this is my house also, yeah.
Oh.
So nilijikuta like I'm a mom, I'm a girlfriend, I'm just everything, taking care of him, making sure it's fine, cooking for him.
Oh. Oh, you're so sweet. You're so sweet.
So all that nilifanya, but he wasn't serious. There's nothing wrong in this world kama doing the right thing for the wrong person ama for somebody who's not serious, because hataona. They will never see, they will never see. They'll just wake up one day and do whatever they want to do.
Okay.
So he just woke up one day, he went to back to his ex, wakanicheat.
Kunywa, kunywa wine, kunywa kitu, kunywa kitu.
Nikachitiwa. Mimi nimekaa kwa nyumba nafikiria tumekosana na mtu, maybe ameenda kwa beshte yake.
Oh, you guys kosana in the house?
Kidogo tu. He left everything tu. Alitoka na bag, niko na nguo tu kidogo, nikajua ameenda kwa beshte yake kupunga hewa.
No, why did you guys kosana?
Something petty, ilikuwa tu yani ati sijui nimemwambia amechukua namba ya mtu na akajama akaniambia, "Ah, mimi ongea mpaka na Ruto, kwani namba ya beshte yako ni nani?" Akadelete hiyo namba kwa supermarket. Mimi nikamwacha kwa barabara nikakuja kwa nyumba. So kwa hao nimelala hivi kwa bed najua, ah, atakuja kuniambia sorry for shouting at you, like vile mwanaume, ah, sorry for shouting at you. He said he came and packed. So I'm looking at him like, video una pack nini? So umenishautia huko nje nafuata uniombe msamaha.
Wait, you took someone's number.
Tulikuwa tumeenda meeting fulani, then he took my friend's number, si dem chali. Nikamwambia, sometimes when I take you for such meetings, don't rush to take somebody's number, you don't know them yet. Ungengoja meeting ya pili ama ya tatu, since it was involving money. So nikafeel ni kama hata wanataka kuni communicate bila mimi.
Oh, short change.
Yeah, so mi nilikuwa najiprotect. So angeelewa kitu kama hiyo, angeniambia tu, "I'm sorry, maybe let's communicate through you," hivyo tu. So instead of that, he said, ananiambia kwa supermarket. So he picks his phone, akinishautia, akadelete number, akaniambia he doesn't need his number, ya uongea na watu wa maana kushinda mabeshte yangu. Now you see what I have, mi kenye naogopa drama publicly. I know people can start recording 'cause anajulikana pia, na pia mi kuna watu wananijua 'cause hiyo ni area yangu. Ah, me I went home.
Okay.
I left him there standing. Now he's shouting, "Sasa unaniacha hapa?" I didn't answer. I just walked home. So me I knew I'll take kama 20 minutes kukuja. Kumbe ni kama alikuwa anaorganize kwenye ataenda. Now he comes home, mi nimelala tu kwa bed nasema, ah, maybe anakuja kuniambia I'm sorry for shouting at you. Ha! He came and started packing.
Little did you know.
Eh, mi nimelala hivi nashangaa, ha, packing, packing, packing. Ah, nikasema huyu naye ameshinda akiniambia anataka kwenda, si aende leo. Nikanyamaza tu, nikamwacha akipack, mi nikaenda nje. When I came back, he was already gone. We didn't talk. Akanipigia after 2 hours hivi, ananiambia tena nipenda sijui nini, he wants to come back again. Ah, mi nikaanza kucheka, nikaona kama ni jokes, kwa sababu umetoka na hasira, I didn't talk to you, tena unaniambia unataka kurudi. At 3 that night he came back without a bag. I'm like, umetoka na bag, bag umeacha wapi? Ati mi umeniwekea madawa, siwezi kaa bila wewe. Nikamwambia, ah, really? Akalala vizuri. Mi sikumuuliza kwenye bag amewacha. Kumbe ameenda tu kuacha kwa beshte yake pale Lumumba Drive boy. Amerudi sasa home. Akalala. Kesho yake vile alitoka, exactly a day after ametoka, BNN wakampost na huyo Maili. So mi nikajiuliza, dem gani pia anachukua mtu na ameona tu ameadvertise dem mwingine tu, anajua ametoka kwa nyumba ya dem mwingine, tena anamchukua rahisi hivyo. Mi na nika started wondering. Now I call him, I'm like, babe, kwani you're back with Maili? Hey, hizo ni nini unaniambia? Now he starts becoming defensive, anaanza matusi. Yaani anaongea ni kama walikuwa naye, so he's trying to, unajua ile masculinity, unaniambia unanuza kaa nani? Eh, nikajua hapa nimepiga the wrong time, nikamwacha hivyo, nikamalizana na yeye. Nimekaa hivi siku ingine tu online nasikia malaya huyo manzi wa TRM. Mwambieni sijui nini. Eh, mimi nani? Nimeenda mpaka police station, nimerecord statement. Akasikia namtafuta na karao. Ikabidi atulie niombe msamaha.
Well, that was it.
That was it. That is my recent toxic one.
If he comes back,
It's never gonna be the same. I cannot trust him. Hiyo nilimwambia hadi.
but will you take him back?
It's not easy unless sasa kama atakuwa side nigga.
That was this episode for Toxic Boyfriends. I hope you've learned something. Ladies, this one was for you. And also for boys, you know what not to do, okay? This show is aimed at ensuring we start having healthy relationships. See the red flags, move very early. She's very lucky in most of them, she moved before it got physical and everything. The abuse was just emotional and spiritual because there were some spirits involved, but at least some are not that lucky. If you have a story that you want to share on toxic boyfriends, what you have to do, send us an email over here. And also, you are a brand. You want to come over here. You want to bring us some wine. You want to bring us some shots. We put some tequila over here, some whiskey, nini nini, ama some gin over here, ama even some food. Hata watu wa you want to put it over here. What do you want me to be rocking your brand like this? So Toxic Boyfriends, then I put your brand somewhere here. Talk to us. Our email is on the screen, and then we'll see what to do about it. My sister, asante sana.
Thank you.
Best of luck with your love life. Let's hope you don't look for another Ben 10, and let's hope that that billion business deal comes back. And if that billion deal comes back, are you looking for a 31 year old?
Ben 10.
In this Ben 20.
No, I don't want. Saizi sitaki. I just want a stable.
Usikue hivo. I'm just telling you that I'm available for the moment.
But you see Ben 10.
Ben 20, Ben 20.
Oh, Ben 20.
See you on the next episode. Like, comment, subscribe. Tupatane kwenye comment section.